Kazi kupata kazi, lakini kama huna shughuli ya kufanya au huna kazi, unafanya kitu gani? Hii ni wazo ambalo limenijia baada ya kuangalia mtandaoni kwamba kuna watu wengi ambao wamepoteza kazi zao kwa sababu ya majanga yaliyotokea mwaka huu. Nikafikiria kwamba ni kitu gani ambacho mtu unaweza kufanya kama huna kazi. Kitu cha kwanza, kuwa na ratiba. Ni kitu kidogo lakini inakusaidia wewe uwe na mpangilio na usipoteze muda wako tu bure, kwa sababu kinakusaidia uwe organized, ufanye vitu ambavyo ulikuwa unatamani kuvifanya lakini ulikuwa hujawahi kuvifanya kwa sababu ulikuwa huna muda. Unaona? Kitu cha pili, tafuta kazi mtandaoni. Inaweza kuwa sio rahisi lakini inawezekana. Kuna website inaitwa Fiverr ambayo nishawahi kuangalia, wanatoa kazi ambazo zinalipa bei ndogo lakini ni afadhali kama huna kitu cha kufanya. Inaweza kukusaidia wewe kulipwa, unaona, inaweza kusaidia kupata kipato na kupata experience. Lakini ili uweze kufanya hizi kazi za mtandaoni inahitaji uwe na skills, ambacho ndio kitu cha tatu. Una skills gani ambazo unaweza ukaziweka mtandaoni ukasema kwamba unauza skills hizo? Je, unaweza kufanya programming? Je, unaweza kufanya accounting? Je, unaweza kubadilisha sauti? Hivi vyote vinahitaji ujifunze skills mpya. Kuna website nyingi sana za kujifunza skills mpya. Kwa mfano, ukienda tu Google ukiandika free online courses, utaona zinatokea nyingi sana, ambao unaweza ukajifunza kitu kipya kikakusaidia kwenye CV, kikakusaidia pia mtandaoni kama unataka kufanya kazi ya mtandaoni. Kitu cha nne, fanya mazoezi. Mazoezi yanakusaidia kujenga afya yako, lakini pia kufanya wewe uondoe stress, uwe kwenye hali nzuri ya mawazo chanya, lakini pia uweze kufikiria vitu vipi ambavyo unaweza ukafanya wakati hujapata kazi na fursa mpya ambazo unaweza ukazifanya. Kitu cha tano, fanya shughuli za muda mfupi. Kuna shughuli kama ya kuwa waiter, au kama nimesikia kuna kazi ambazo zitakuja kwa ajili ya watu kusaidia kuhesabu kura. Ni kazi za muda mfupi lakini zinakusaidia kupata ajira ya muda mfupi, kipato cha muda mfupi ambacho kitakusaidia baadaye au wakati huu. Kitu cha sita, jifunze kujijali. Kujijali ni muhimu sana kwa sababu inakusaidia wewe, ukitoa tu kupunguza stress, lakini inakusaidia wewe kuchukua muda kufikiria vitu tofauti. Unaona? Kama ulikuwa wiki nzima unatafuta kazi, kwa weekend kama unaweza kwenda kulipia sehemu fulani ukala au ukacheki movie au ukaenda swimming, unaweza kufanya hivyo. Lakini kama huwezi hivyo, unaweza hata ukaenda sehemu labda beach, ukaenda tu kutembea ili kurefresh na kujiweka kwenye hali nzuri, kujiandaa na wiki inayokuja. Na kitu cha mwisho, angalia ni kitu gani unaweza kuuza ambacho kiko nyumbani. Kwa mfano labda ni nguo zako, ni vifaa ambavyo huvitumii. Hivi ni vitu ambavyo unaweza ukaviuza ukapata kipato cha muda mfupi. Kwa hiyo cha msingi sana ni kwamba usichoke kutafuta fursa, usichoke kutafuta kazi. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, akawa ananiambia kwamba yeye anataka kufanya kazi kwenye industry ya banking nafikiri, kwa sababu tulisoma wote accounting. Unaona? Kwa hiyo kama mtu unajua ni industry gani ambayo unataka kufanya kazi, angalia kama ni vitu gani ambavyo wanahitaji. Kwa mfano kwenye banking industry wengi wanahitaji mtu ufanye mtihani. Kwa hiyo unaangalia ni maswali gani wanatoa, unaenda kujifunza yale maswali ili benki nyingine ikikutafuta ujue ni maswali gani ambayo unaweza ukajibu. Kwa hiyo ni vitu kama hivi ambavyo unaweza kufanya vikakusaidia wakati unatafuta kazi au wakati huna kazi. Lakini pia kama una kitu ambacho ulishawahi kufanya au unafanya wakati huna kazi, naomba utuambie ili tuendelee kujifunza zaidi. Asante.